Leo nataka nikufahamishe kuhusiana na utamaduni ambao wanajamii hukusanyika na kisha kula nyama ya marehemu wao, ikiwa ni sehemu ya kutekeleza tamaduni za jamii yao. Katika jamii nyingi duniani, kifo huambatana na mazishi ya aina mbalimbali kama vile kuzika mwili, kuchoma moto, yani cremation, au hata kuyaacha mabaki ya marehemu katika maeneo maalum ya asili. Hata hivyo, katika baadhi ya jamii za watu wa Papua huko New Guinea, kulikuwa na desturi ya kula mabaki ya wapendwa wao ambao wameaga dunia, inajulikana kama endocannibalism. Desturi hii inahusiana na imani za kitamaduni na tena ikitafsiriwa kama ni heshima kwa marehemu na hata pia kusaidia afya kwa jamii. Ingawa sasa imetoweka kwa kiasi kikubwa, bado ni mojawapo ya mila za kushangaza sana ambazo zimewahi kuwepo duniani. Sasa endocannibalism ni kitu gani? Hii inamaanisha kuwa ni kitendo cha kula mabaki ya wanajamii ambao wamefariki, tofauti na exocannibalism ambayo ni kula nyama ya adui au mtu wa nje ya jamii husika. Katika kabila la Fore ambalo linapatikana katika milima ya Papua New Guinea, kitendo cha endocannibalism ilikuwa ni sehemu ya desturi zao za mazishi, yani hiyo kumla mtu wa jamii yao. Wanajamii wa kabila la Fore waliamini kuwa kitendo cha kula mabaki ya marehemu kilikuwa ni njia ya kuwaenzi na kuhakikisha kuwa roho zao zinaendelea kuishi ndani ya jamii yao. Katika desturi hii, baada ya mtu kufariki, familia yake haimziki mtu moja kwa moja, na badala yake mwili wake ulikuwa ukipasuliwa na kukatwakatwa. Halafu sasa wanawake wakubwa wa ukoo walihusika katika mchakato wa kuandaa mwili wa marehemu kwa ajili ya kuliwa. Sehemu tofauti tofauti za mwili zilihifadhiwa katika matumizi tofauti. Misuli na nyama zilipikwa na kuliwa na familia. Ubongo ulisagwa na kuchanganywa na mimea maalum kisha kupikwa. Mifupa nayo ilivunjwa na unga wake kuchanganywa na vyakula vingine. Lakini pia wanawake watoto ndio ambao waliokuwa kila sehemu kubwa ya mabaki ya marehemu, kwani wanaume waliamini kuwa kula nyama hiyo kunaweza kuathiri nguvu zao. Jamii ya Fore iliamini kwamba kula mabaki ya marehemu ni njia ya kuhakikisha kuwa roho yake inaendelea kuishi ndani ya familia. Kama mwili wa marehemu ungeachwa kuoza ardhini, roho yake inaweza kuwa ni mzimu mbaya na kuleta mkosi wa familia. Na hiyo ni kwa mujibu wa imani zao katika tamaduni zao. Kitendo hiki kilikuwa ni ishara ya upendo wa dhati kwa yule ambaye ametangulia mbele ya haki. Sasa baada ya kuwa utamaduni huu umeendelea ukaendelea vizazi na vizazi, taarifa za madhara nazo zikaanza kuibuka. Katika miaka 1950 wanasayansi wa magonjwa waligundua kuwa mila hii ilisababisha kuenea kwa ugonjwa hatari wa neva unaoitwa kuru. Dalili za ugonjwa wa kuru ni kicheko kisichozuilika, na ndio maana uliitwa ugonjwa wa kicheko. Dalili nyingine ilikuwa ni kutetemeka kwa mwili, nyingine ni kupoteza udhibiti wa misuli, lakini pia hata kupooza na kisha kifo. Ugonjwa huu ulisababishwa na prions, vimelea vya magonjwa vinavyopatikana katika tishu za ubongo wa binadamu. Kwa kuwa wanawake na watoto ndio waliokuwa wanakula sehemu nyingi za marehemu, wao ndio ambao walikuwa wakiathirika zaidi. Baada ya kugunduliwa kuwa ugonjwa wa kuru unasababishwa na kula mabaki ya wafu, serikali ya Papua New Guinea ikapiga marufuku mila hii katika miaka 1960. Watu wakahamasishwa kuacha desturi hiyo na kwa muda ugonjwa wa kuru ukapungua. Hata hivyo, tafiti zimeonyesha kuwa kuna baadhi ya jamii ambazo kwa siri zilihifadhi na kuendelea kuutunza utamaduni huo hadi mwisho wa karne ya 20. Ingawa mila hii haipo kwa kiwango cha awali, lakini ripoti za kisayansi na za kihistoria zinaonyesha kuwa bado kuna baadhi ya jamii ndogo zilizo mbali ambazo zinaweza kuwa zinaendelea na desturi hii kwa siri. Endocannibalism katika jamii ya Fore ya Papua New Guinea ilikuwa ni mojawapo ya mila za kushangaza zaidi duniani. Ingawa ilihusiana na heshima kwa wafu na imani za kiroho, ilileta madhara makubwa ya kiafya kupitia ugonjwa wa kuru. Kupigwa marufuku kwa desturi hii kulisaidia kupunguza hatari za kiafya, lakini bado inabaki kuwa ni mojawapo ya mila za kipekee katika historia ya binadamu.